Zanzibar ni nchi inayosifika sana kwa vivutio vingi vya utalii. Taasisi mbalimbali na wadau wanaendelea kuviibua vivutio vipya ili kuzidi kuitangaza duniani kote. Katika kuvitangaza vivutio hivi, Zinjibartv imefika Nyamanzi, mkoa Mjini Magharibi, wilaya Magharibi B Unguja, na kuona fursa nyingi za utalii, ambapo taasisi ya ZAVECO kwa kushirikiana na wananchi wa Nyamanzi wameamua kulihifadhi eneo la Tele Kubwa na Tele Ndogo lililopo kijiji cha Nyamanzi, ambalo lina matumbawe mengi na mazalia ya samaki. Hivyo watalii watafika kwa wingi na kujionea mandhari ya hapa. Na hapa mratibu wa taasisi ya ZAVECO anaelezea uzuri uliopo na changamoto wanazokabiliana nazo.
Sehemu hii manake ni ya mfano na sehemu nzuri kama alivyotaka Mheshimiwa Rais watu kuanzisha vivutio vipya vya utalii. Basi sisi kama watu wa Green and Blue Safari wa Nyamanzi, basi tunaanzisha ile eneo, na eneo hili lina samaki wa kutosha. Samaki waliokuweko hapa, manake mgeni lazima aseme kwamba ni eneo zuri kabisa kuliko maeneo mengine. Lakini changamoto pia, kuna changamoto katika maeneo haya kwamba kuna watu ambao wanafanya uharibifu wa mazingira, ambao watu wa juya, watu wa kuvuta manyavu mengine wakujani. Kwa hiyo hizi changamoto pia nataka kukabiliana nazo ili kwa kukutana na wadau husika wa uchumi wa bluu na wengine ambao wanaingia katika sekta hii. Tukishirikiana ili linawezekana, na Zanzibar tutakuwa na vivutio vizuri zaidi na vingi ambavyo vipo watu bado hawajaanza kuvitumia. Kwa hiyo mimi kwa ushauri wangu, na kwa sasa tume pull up au tumejipanga kuanzisha hichi. Kwa hiyo tunaomba serikali ili kwa pamoja nao kuweza kulitangaza eneo hili.
Uhifadhi wa mazingira ya bahari ni jambo la msingi sana, hasa kutokana na Zanzibar sasa kuingia katika uchumi wa buluu. Kudhibitiwa kwa eneo hili kutasaidia sana kuinua kipato cha nchi kupitia utalii na kutoa fursa nyingi za ajira kwa vijana wa Zanzibar.
Kwa kweli kitu ambacho kilikuwa hapa kama nilivyosema, matumbawe kama unajua aina yote hizo, tebo, mishari, hapa yote yapo, aina zote, kwa sababu hapa pana mita karibu mita 15 upana, mita 50 urefu, pana korali za kutosha kabisa na samaki wapo wa kutosha kabisa. Lakini changamoto kama ulivyosema, kama ulivyoniuliza kwamba changamoto kama tutaweza kufanya kitu kinaitwa closure, kuweza kuwadhibiti wavuvi, kuweza kuwadhibiti wale waharibifu, alafu wavuvi tukawaruhusu kwamba baada ya miezi mitatu tunafunga, alafu tunaruhusu wavue, basi hata utalii na wao watalii wataweza kufurahi zaidi, maanake samaki lazima waje wakubusu wewe. Ile eneo pia kulihifadhi maanake itakuwa ni sababu ya kuja dolphin. Maanake hapa wakija uhifadhi kwetu, maanake watakuwa ngisi, wanaita kalamari wenyewe, watakuwa wengi, na dolphin kitu ambacho wanakipenda kimoja ni ngisi. Kwa hiyo watapokuwepo ngisi wengi, maanake dolphin watakuja hapa na watacheza. Wageni kama wata snorkeling, basi dolphin watakuja kucheza nao kwa sababu chakula chao kipo. Na nafikiri wenyewe mmeona kwenye tunakuja huku dolphin tumekutana nao. Maanake dolphin wapo lakini hawana utulivu. Lakini tukifanya hiyo closure, maanake automatic dolphin itakuwa hapa, ndo mchezo wao.
Juma Suleiman Bakari ni mkaazi wa Nyamanzi, anaelezea mafanikio anayoyapata kutokana na hifadhi ya mazingira ya bahari ambayo huwasaidia sana pamoja na watalii wengi kufika katika eneo hilo.
Tunafaidika mambo mawili, tunapata samaki na samaki hao wanapatikana katika hichi kisiwa cha Chumbe kutokana na hifadhi. Na hifadhi hii haitusaidie sie tu peke yetu, pamoja na watalii wanaokuja hapa kuja kutalii, wakiona samaki hii wako vizuri, wamekaa mazingira mazuri, kwa hiyo wanapata kuja kutalii. Na vile vile na sisi tunapata kufaidika, tunapata ajira hapa hapa katika kisiwa hichi cha Chumbe. Na vile vile tunapenda zaidi hifadhi hii iendelee, kwa sababu itapoendelea ili na sisi tutapata uchumi wetu hapa hapa kwenye kisiwa hiki.
ZAVECO ni taasisi yenye lengo la kutunza hifadhi ya mazingira ya bahari na mazalia ya samaki pamoja na kuwasaidia vijana katika ajira. Mtazamaji wa Zinjibartv, ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe.
Safia Hussein, Zinjibar TV, fahari ya Zanzibar.